Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni Frateli Norbert Kayombo wa Jimbo Kuu la Mbeya, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 3 teolojia. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2021, Alhamisi, juma la 3 mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya pia kumbukumbu ya Mtakatifu Toma wa Akwino, padre na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 19 hadi 25 na Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 21 hadi 25. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mwaonaje? Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au uvunguni, si kuwekwa juu ya kiango? Kwa maana hakuna neno lililositirika ili makusudi lije likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi litolewe wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Neno la Bwana. Wazo kuu la leo, tunaalikwa tuwe mashahidi wa neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji, katika Injili tuliyotoka kuisikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tuweze kuwa nuru ulimwenguni, tuweze kuwa mashuhuda wa ukweli tukiufuata mfano wake. Yesu mwenyewe ndiye nuru ya ulimwengu, rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 12, na anatushirikisha nuru yake kwa njia ya ubatizo wetu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1243. Hivyo tunapaswa kuyaangaza maisha yetu na ya wenzetu kwa maneno na matendo yetu mema. Katika ulimwengu tuishio, ambao watu wengi hukumbatia matendo ya giza kama vile uongo, uasherati, fitina, majungu, usengenyaji na kadhalika, Bwana wetu Yesu Kristu anatutaka tuweze kuwa kama nuru kwa wote, tukitetea ukweli ambao unazongwa na kufichwa au kuminywa. Kama wana wa nuru tunaalikwa tusijifiche kama taa iliyowekwa uvunguni, bali tujitokeze kama taa juu ya kiango, tukiangaza ulimwengu na kuondoa giza linalo usonga. Hivyo basi tunaalikwa na Bwana wetu Yesu Kristu tuwe kama taa juu ya kiango, ili mwanga wetu uangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yetu mema na hivyo waweze kumtukuza Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 16. Kama wana wa nuru tunaalikwa pia kuyafichua maovu katika jamii zetu. Kuna mambo mengi ambayo ni kinyume na mpango wa Mungu kama vile utoaji mimba, madawa ya kulevya, uasherati, unyanyasaji na kadhalika. Pia tunaalikwa kuwa mashuhuda wa neno la Mungu kwa kulitangaza kwa wengine. Yesu anatuambia, kwa maana hakuna neno lililofichika ila makusudi likadhihirike, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije litokeze wazi. Mpendwa mtazamaji, Swali la kujiuliza mimi na wewe, je, ni mara ngapi tumeweza kuangaza ulimwengu kwa matendo mema kama taa juu ya kiango? Au tumekuwa daima tukijificha na kushindwa kuondoa giza lililomo katika jamii tunamoishi kwa kushindwa kuyakemea matendo ya giza? Ni jitihada gani tunazozichukua kuhakikisha nuru tulionayo ndani yetu toka ubatizo haizimiki na kuwasaidia kwa nuru hiyo wale ambao bado wapo gizani na katika maovu na wale ambao wanapapasa kujua ukweli kuhusu Mungu ili waweze kujua? Kwa nafasi nyingine, Bwana wetu Yesu Kristu anatutahadharisha kuwa makini na yale ambayo tunayasikia. Anaposema angalia msikialo. Sikio ni moja ya mlango mitano ya fahamu. Kazi ya mlango huu wa fahamu, kama ilivyo kwa macho na mingine, ni kutusaidia kuwa na maarifa yatakayotusaidia kuweza kumjua zaidi Mwenyezi Mungu. Katika kuishi kwetu tunasikia mambo mengi kutoka vyanzo mbalimbali vya habari, ikiwa redio, televisheni, mitandao mbalimbali ya kijamii, hata kwa rafiki zetu. Yesu leo anatutaka tuweze kuwa makini na kuchambua mambo ya msingi na yenye ukweli yatakayotusaidia kujengana na kukua katika kumjua Mungu na kumpendeza yeye zaidi. Tunaalikwa katika mambo yote, kwanza tuweze kulisikiliza vizuri neno la Mungu na kulifanya sehemu ya maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristu anasema, kwa kipimo kile kile tupimacho ndiyo tutakachopimiwa, akimaanisha kwamba kwa jitihada zile zile ambazo tunaonyesha katika kila jambo ndiyo mafanikio huja. Hivyo hivyo, kwa namna ambavyo tunajitoa kulisikiliza neno la Mungu, ndivyo ambavyo Mungu atatupa neema ya kulielewa na kuzaa matunda mioyoni mwetu, ili baadaye tuweze kuwa mashahidi na wahubiri wema kwa wengine. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Toma wa Akwino neema ya kuweza kulisikia vizuri neno lake, ili tuweze kuwa pia mashahidi na wahubiri wa Injili kama nuru ya kweli ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristu.